Kwa wasanii wetu wanafanya kazi nzuri sana, na sisi kama serikali tulichoamua ni kufanya jambo dogo. Over the past 7-8 years hawa mabwana wamekuwa wanajisukuma wenyewe na si tumekuwa tunacheka. Mtu mmoja alisema Tanzania unachotakiwa kuwa nacho ni kuwa na bando tu, alafu utacheka siku yako italainika. Wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kuturefushia maisha, wamekuwa wakifanya kazi nzuri ya kutuondolea stress kwa muda mrefu. Ni wakati sahihi sasa, na nahisi pia tumechelewa kidogo, lakini angalau tumefika hapa wa kutambua kazi kubwa wanayoifanya. Na sisi tunafanya hilo kwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na sekta binafsi. Mzee mwenye mchongo hapa Ommy Dimpoz alikuja na hili wazo, na tukaona kwa mara ya kwanza ndani ya Afrika, sio hata Tanzania, Afrika nzima tunatengeneza tuzo za comedy, tuzo za ucheshi ambazo zitafanyika tarehe 22 ya mwezi huu wa pili, siku ya Jumamosi ijayo pale The Superdome. Na tumefanya maandalizi mengi, tumefanya vikao vingi, na mimi nimekuja hapa juu kufanya jambo moja tu. Kwanza kuwapongeza, lakini la pili kuambia kwamba maombi yetu ya kumwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mgeni rasmi kwenye tukio lile yamekubaliwa na Mheshimiwa Rais. Makofi mengi zaidi jamani, mbona hivyo? Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi kwenye tuzo za kwanza za ucheshi, sio Tanzania tu, barani Afrika, siku ya tarehe 22 mwezi huu wa pili pale Superdome. Kwa hiyo utaratibu wa namna ya kuingia Superdome siku ile utatangazwa. Najua tutegemei kila mtu atakuja, taratibu zinakuwa ngumu kidogo, lakini inamaanisha kitu kimoja tu kwamba Mtanzania namba moja kwa wakati huu anatambua kazi kubwa inayofanywa na wachekeshaji wetu na ameamua kuiunga mkono kwa vitendo kwa kuhudhuria usiku ule.